Kawaida mwisho wa siku hadi mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa na sare. Kwa hiyo tumefungwa Nigeria na mshukuru Mwenyezi Mungu tumepambana, lakini bahati haikuwa upande wetu sisi. Wa Nigeria wameshinda. Sawa, tutajipanga msimu ujao unaofuata.
Hivi wakati uko uwanjani ulikuwa unatazama mpira wa Simba huku unasikiza mpira wa Yanga au unafanya nini?
Ya na simu kubwa hapa nilipo. Kwa hiyo nipo kwa uwanjani nilikuwa natazama, nilikuwa na matokeo, nilikuwa nafuatilia mpira. Kwa hiyo ndio hivyo yani, nilikuwa nafuatilia.
Mwisho wa siku umeondoka, mtani wako kafungwa, ni furaha ama ni huzuni kwa sababu wewe umefungwa huko Nigeria, mtani kafa kwa Mkapa?
Siwezi kusema ni furaha ni huzuni kwa sababu mimi pia nimefungwa. Kwa hapa nilipo na huzuni, ila kwa sababu mtani pia akafungwa, nahisi kwamba mji utapoa kidogo. Ina maana kwamba mimi ningefungwa yeye angeshinda, nahisi mpaka dakika hii sijui ningekuwa na hali gani.
Kwa hiyo mzani umebalance unaweza kusema.
Nahisi mzani umebalance ya.
Ndio, nilikuona wakati mechi inaendelea ulijoin na watu wa Simba katikati, ukupata shida yoyote?
Kiukweli nisiwe mnafiki, sikupata shida yoyote. Nimekaa na washikaji wa Simba, wengi ni wanangu, nimekaa VIPB. Tumeishi vizuri, tumeenjoy, tumefurahi mpaka dakika hii na natoka nyumbani nipo salama.
Ndio, kwa namna ambavyo umetizama performance sasa ya uwanjani wachezaji wa Simba, labda unazungumziaje?
Kwa upande wa Simba naweza nikasema kwamba wajitahidi, kwa sababu ukiangalia kwamba Simba wamepata muda mwingi sana wa kufanya mazoezi tofauti na Yanga, kwa sababu Simba kama ukiangalia mashindano ya Kagame wa kucheza walisema kwamba wanaunda timu. Ina maana kwamba kama wameshindwa kupata matokeo leo, ina maana kwamba kuna tatizo. Kwa hiyo inabidi waangalie hilo tatizo, warekebishe, wafuatie mechi inayofuata Champions League.
Wachezaji wa Simba ambao umewatazama leo, unadhani wachezaji gani ambao wanakupa kidogo wasiwasi kwamba mkikutana na Simba itakuwa hatari?
Kiukweli ni wachezaji wa kawaida, ila tu yani mtu ambaye nimemwona mimi sana sana ni Aishi Manula. Kajitahidi sana kwamba isingekuwa uwezo wake, na kwamba leo Simba angefunga hata goli tatu.
Maana kina Kanuti, kina hujawaona kina Banda mzee?
Nimewaona uwezo wa kawaida yale yale tu ukilinganisha na wachezaji wetu, sisi tumesajili vizuri, tuna wachezaji wazuri zaidi yao.
Tumzungumzie mzawa kama Kibu Dennis labda.
Wachezaji wazuri zaidi yao.
Labda Kibu Denis kajitahidi, performance yake sio mbaya, kajitahidi, ila ukilinganisha na wachezaji wetu sisi wazawa kina Shomari, kina Kibwana Shomari ni wazuri, naweza nikasema hivyo, yani kwamba sisi ni wazuri zaidi yao, ila ndio hivyo. Ninyi ni mashahidi, kwa sababu ukiangalia Simba huu msimu wa 4 wanachukua ubingwa, sikatai, ila katika kuchukua kwao ubingwa si mwisho wa siku tunawafunga tu kwenye ligi. Ina maana kwamba raundi ya kwanza tukiwafunga, raundi ya pili wanatoa sare. Ina maana kwamba hawajawahi kutufunga katika ligi, kwa japokuwa wamechukua ubingwa mara 4.